Aprili 15 tunaenda kuwa na Mercury ikiingia kwa nyumba ya kwanza in Aries, na hivi ndio ita affect kila sign. Lakini before niendelee, jua wakati huu ama msimu huu maongezi yatakuwa makali, ama utapata mtu anakuongelesha direct, yani vile akili yake inaenda ndio vile anaongea na wewe. Utapata watu wanafanya maamuzi kwa haraka na utapata kunakuwa na yani akili haina amani. Unapata ni mtu ambaye ako restless, ama unapata ideas mbalimbali zinakuja mara hii mara hii, fanya hivi, anzisha hivi. Chunga sana msimu huu, chunga sana kufanya vitu bila kufikiria ama kukosa subra, maana wakati huu utapata ideas nyingi sana kwa sababu ya nani? Ya Atwaridi. Atwaridi ama Mercury ni sayari ya maongezi, sayari ya masomo, sayari ya usafiri, sayari ya ambayo imebeba ideas mbalimbali. So utapata wakati huu kwa sababu iko in Aries, na Aries ni nyumba ambayo inapenda kukurupuka, kufanya vitu kwa haraka, initiators. Utapata unapata mawazo mbalimbali ambazo zinakutuma kufanya vitu kwa haraka, na unapata either unafanya maamuzi baadaye unakuja unaanza kuregret baadaye. Chunga sana msimu huu. So tuanze na Aries. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza. Changamoto utakayopatana nayo, utaongea bila kufikiria au unafanya vitu kwa haraka bila kufikiria wakati huu. Kumbuka nyumba ya kwanza inasimamia identity yako, inasimamia wewe vile ulivyo, umimi mwanzo. So utapata wewe ni mtu ambaye wakati huu, kwa sababu Mercury ikiingia kwenye nyumba yako hiyo ya kwanza, utapata inainusha hiyo nishati ya nini? Ya mawazo. Utakuwa na mawazo, na unajua Aries ina deal na nini? Akili. So utapata wewe ni mtu ambaye unaongea bila kufikiria, unafanya vitu kwa haraka bila kufikiria, alafu una regret baadaye, ama unaambia mtu neno mpaka anafikiria mara mbili mbili. Jaribu kuachilia kujishuku na uachilie pia uoga wa vitu vya kale ambavyo vimekuwa vinakukwamisha wewe kuanza upya tena. Ila jua msimu huu utakuwa ni mtu mwenye msimamo na utaongea kile unachotaka kutoka kwenye akili yako bila kujali, na pia utaweza kufanya maamuzi kwa njia ambayo italeta mafanikio kwako kama tu utajifundisha kufikiria kabla ya kuongea. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya 12. Changamoto utakayopatana nayo utakuwa na matatizo sana katika masuala ya rohoni. So unaweza pata unawaza sana kuhusu mambo ya kale ambayo umefunga ndani, ama unakuwa msiri sana katika maongezi yako, ila unafaa kuachilia hisia zilizofiche za ndani au tabia zinazotatiza nishati yako. Wakati huu jaribu kujifanyia kazi ndani, angalia masuala ya rohoni, angalia vitu ambavyo vimekuwa vinakukwamisha katika masuala ya rohoni. Kumbuka nyumba ya 12 inasimamia mambo na nini? Mambo na spirituality. So wakati huu hii Mercury itakuwa inatatiza ama itakuwa inakuangaishia vitu vya ndani. So it's not the outside, ni vitu vya ndani. Ukiona vitu vinakwama kwama, rudi ndani in the spirit. Ila ukikaa vizuri utapata kile ambacho kilikuwa kinakusumbua kimawazo kinaondoka, ama utajua shida yako ama matatizo ya rohoni ambayo yalikuwa yanakutatiza utajua ni gani. So anything ambayo ilikuwa hidden utapata inafichuka wakati huu. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 11. Changamoto utakayopatana nayo ni kujiingiza kwa madeni bila kutarajia ama bila kujua. Chunguza sana kueneza umbea bila msimamo wakati huu, na achilia marafiki au mazingira ambayo haiendani na wewe. Ila mafanikio yako utapatana na watu ambao ni wa kundi lako, ama opportunities utapata kupitia marafiki wako, kama tu utaachana na vikundi ambavyo haviendani na wewe ama mazingira ambayo haiendani na wewe. Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 10. Changamoto utakayopatana nayo ni kufanya maamuzi kwa haraka kazini bila kufikiria au kukimbizana na mabosi wako kwa haraka. Jaribu kuachilia uoga wa kutoonekana au kuwa na hofu kazini. Ila chunga sana msimu huu kazini, maana maongezi yako yatakuwa very direct sana, utatatizana na watu. Ila mafanikio yako utapata, wewe ni mtu ambao unapokea promotion ama unaanza kujulikana kwa kazi ambayo unafanya, ama unapata ideas zingine za kufanya kazi. Kama ulikuwa ni mtu ambao huna kazi, utapata sahi ideas za kuanzisha kazi, vitu kama hivyo. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 9. Changamoto utakayopatana nayo ni utaanza kuchallenge wenzako kwa imani zao ambazo wanafanya. Unaambia mtu, sasa unafuata hiyo nini vipi? Unaenda njia gani? Fuata hii, fuata hii, vitu kama hivyo. So utakuwa unatatizana sana na watu. Jaribu kuangalia maongezi yako na watu, ila jaribu pia kuachilia vitu ama imani ya kale isiyokuwa na mwelekeo ambaye haileti mema kwako. Ila mafanikio utakayopatana nayo, utapata mafanikio katika usafiri ama utapata ideas fulani ambazo zitabadilisha maisha yako, maybe katika kazi na vitu vingine kama hivyo. Utapata kuexplore vitu mbalimbali msimu huu, either masomo, usafiri, katika imani yako. Utapata kuexplore vitu vipya vitaingia katika maisha yako wakati huu. Ila chunga sana kuzozana na watu juu ya imani. Virgo itakuwa nyumba yako ya 8. Changamoto utakayopatana nayo ni kufanya kitu inayo leta pesa kwa haraka. Unataka uharakishe vitu na unatumia shortcuts, ama unakuwa mkweli wa kupitiliza kuhusu masuala ya fedha. Ila jaribu kuachilia siri za ndani, uoga wa kale au attachments zozote za kale ambazo hazikuwa na manufaa yoyote kwako. Ila breakthrough utapata breakthrough ama utapata mafanikio ya solution yoyote, yani utapata kujua ni njia gani ambayo utafuata Ili kupokea fedha, ama ni watu gani unaweza kujiunganisha nao msimu huu ukapata kufanya nini, kusaidiana katika masuala ya fedha. Maybe kama ulikuwa na madeni utapata unalipa msimu huu, vitu kama hivyo. Ama katika masuala ya mahusiano utapata mahusiano yanakuwa, yani inakuwa inashuka kushuka. Kama uko kwenye mahusiano utapata unaingia kwenye mahusiano msimu huu. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya saba. Changamoto utakayopatana nayo ni kujaribu kushinda mzozano na watu kuliko kuleta usawa. Jaribu kuachilia kutaka kuperfect vitu sana ama ku people please watu sana. Ile mafanikio utapata kuleta usawa na uwazi kwenye mahusiano ambayo italeta pia amani, na pia utaweza kufanya maamuzi yako kwa haraka, na pia utakuwa ni mtu ambaye uko direct, mkweli, kama tu utajifundisha kuongea vyema na kuweka usawa katika maongezi yako. Ila ukikaa vibaya utapata unazozana na watu ambao mnafanya kazi nao ama watu wa nyumbani. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya sita. Changamoto utakayopatana nayo ni kukosoa wengine vibaya au kujisukuma sana kazini, ambayo italeta burnout ama uchovu wa kupitiliza. Achilia kuperfect vitu sana kwa ajili ya daily life yako, maana itakuingiza kwa stress. Mafanikio utakayopata ni utapata njia mpya ya kufata daily routines yako ambayo inaeleweka, ama utapata njia yoyote rahisi ambayo itakurahisishia katika masuala ya kazi. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya tano. Changamoto utakayopatana nayo ni kujiingiza kwenye gambling. Unajiingiza kwenye gambling ama unafanya mchezo na ubunifu wako. Ama unajikuta unaharakisha kuingia katika mapenzi ambayo inakufanya unatatizika baadaye, ama una overanalyze sana hisia zako na kulimit sana ubunifu wako. Jaribu sana wakati huu upate kujua ni vitu gani ambavyo vinaendana nawe na vitu gani ambavyo unafaa kuachilia. So utapata mafanikio sana kwa creativity yako, utapata ideas mbili sana, ideas nyingi sana za kubuni vitu, ama utapata kama huku uko kwenye mahusiano utapata unaingia kwenye mahusiano msimu huu. Maana romance yako itakuwa juu sana msimu huu. Capricorn itakuwa kwenye nyumba yako ya nne. Changamoto utakayopatana nayo ni kufanya maamuzi ya haraka kuhusu mahali unapokaa kwa ajili ya kukwasika kwako au kutofurahia mazingira ambayo uko ndani. Achilia vifungo au mizigo uliyojaza ya utotoni ambayo inakusumbua ama maybe ya mambo na familia. Ila utapata mafanikio utakayopata ukisawazisha mambo, utapata una pata mwongozo wa kueleweka katika masuala ya familia, katika mahali penye unapoishi, vitu kama hivyo. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya tatu. Changamoto utakayopatana nayo ni kuongea bila kufikiria, ambayo italeta kutatizana na majirani na ndugu. Achilia kuwaza kinyume au in the negative. Unaenda kwa umbea umbea isiyo na mfumo, inaleta matatizo. Ila jua mafanikio yako itatokea kwa nini? Utapata njia rahisi ya kuweza kufanya nini? Kujiunganisha na watu ambao wanakufaa, watu ambao wako sawa na wewe. Ama utapata njia nzuri ya kutembea katika daily routines zako, vitu ambavyo vinaendana na wewe. Ukiamka unafanya ABCD hivyo. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya pili. Changamoto utakayopatana nayo ni kutumia pesa bila mwelekeo au kufanya maamuzi ya fedha kwa haraka bila mpangilio. Achilia uoga sana ama scarcity mindset kuhusu masuala ya fedha. Mimi sitaweza, siwezi kufanya hivi. Toa hiyo, anza kuweka akili yako ama maana wakati huu utakuwa na ideas nyingi sana za kufanya nini, za kupata pesa. So jaribu sana, enda polepole, jua idea hii ambayo inakuja ni gani, njia hii inaendaje, vitu kama hivyo. Utapata njia gani ya kutengeneza pesa, utajua thamani yako. Kama ulikuwa hujui your worth, wakati huu utajua this is my worth. So hii ni Mercury inaingia in Aries Aprili 15. So chunguza sana mawazo yako, chunguza sana vitu ambavyo unafanya kwa haraka, maana ideas zako zitakutatiza. I hope umenielewa vyema.